Kwa sababu ana chumba chake kimoja kinatisha hicho mwanangu yule. Kina chumba hicho kinatisha vibaya mno. Hicho chumba kina mavitabu ya ajabu ajabu. Kuna watu wanaimba humo ndani. Kuna hizi mamba hizi kama zote ndani kwake. Sikio mimi nimeenda na wachungaji pale, alinifukuza. Kwenda tukamuombea, akanifukuza. Umeona? Badala hapo tena nikaja nikamuomba, namuomba twende kwa Mwamposa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwanangu yule alikuwa na matukio mengi hatarishi. Alikuwa na matukio mengi hatarishi, ndio maana vitu vyake vingi nikawa navikataa. Maana katika familia wengi wao washakuwa wameondoka mbele ya haki. Tukawa tuna mzihaki ni yeye kwamba anatufanyia upumbavu kama ule pale. Lakini mpaka dakika hii mwanangu tumeenda maugomvi yote yaliyotokea. Nimefikia hatua ni kumsamehe tu.
Kwa maana hiyo mama umekunjua moyo, umemsamehe mtoto.
Nimekunjua nafsi yangu kwa kweli.
Ni jambo gani ambalo lilikuwa linawaaminisha kama familia kwamba vifo vyote vilivyokuwa vikijitokeza kwenye familia Tajiri Chui anahusika?
Kwa sababu ana chumba chake kimoja kinatisha hicho mwanangu yule. Kina chumba hicho kinatisha vibaya mno. Hicho chumba kina mavitabu ya ajabu ajabu. Kuna watu wanaimba humo ndani. Kuna hizi mamba hizi kama zote ndani kwake. Sikio mimi nimeenda na wachungaji pale, alinifukuza. Kwenda tukamuombea, akanifukuza. Umeona? Badala hapo tena nikaja nikamuomba, namuomba twende kwa Mwamposa. Akaja akanikubalia, tukaenda mpaka kwa Mwamposa. Mwisho wa siku tulipofika kule mwanangu akanikimbia. Umeona? Kwa hiyo wewe moja kwa moja hata huwezi kuamini mpaka hapo.
Kwa lugha nyepesi, Tajiri Chui ni mshirikina mzuri.
Ndio.
Kitu gani kimekupa nguvu ya kumsamehe leo licha ya yote ambayo umesema umeyashuhudia mwenyewe? Kwa nini?
Juzi nilimchukua nikampeleka kwa Mwamposa akanikubalia, tukapata maombi pale kwa nguvu sana. Kwa kweli mwanangu sasa hivi naona anaenda kwenye mstari mzuri na mimi mama yake.
Na amekiri kuacha yote. Nasema na amekiri kuacha yote.
Na amekiri kabisa kuacha yote. Ndio maana namsamehe mwanangu.
Sasa mama, zawadi ya gari uliikataa, sasa uko tayari kupokea zawadi ya gari? Na ni gari tu ulikataa au kuna zawadi nyingine ulikuwa unakataa ikitokea?
Labda nimjibie hapo. Labda nimjibie hapo.
Ah, karibu meneja.
Asante. Baada ya hapo leo tuna siku ya tatu au ya nne kuanzia nimempelekea gari nyingine Spash.
Ya tatu.
Ya tatu eh? Nadhani kuna baadhi ya waandishi nilikuwa nao juzi hapa. Nimempelekea gari nyingine Spash ipo nyumbani. Lakini kuna vitu vidogo vidogo alikuwa anasema sihitaji kuidrive, sihitaji kuitumia kwa chochote, itabaki tu hapa. Na ndio maana tukasema kwamba hebu tutoe hofu. Na ndio maana tukamshirikisha mkubwa pale ajaribu kutoa maoni. Umeona? Lakini gari juzi kaipokea na iko pale imepaki nyumbani. Sasa labda yeye atatuelekeza hapa, lakini gari anayo, tumempelekea nyumbani juzi, special mpya chassis number.
Mama, majukumu ni yapi aliyotaja ili aweze kutumia? Mama akasema gari hii itakaa sawa kwa ajili ya gari.
Alisema kuna masharti ambayo alimpa. Alimwambia cha kwanza, alimwambia hame nyumba.
Ame.
Nyumba.
Alikuwa akiishi
Nyumba alikuwa akiishi Tajiri Chui. Ahame kwa sababu kuna muda alishai kwenda bi mkubwa kama anavyosema. Mimi sijui, sifahamu, lakini yeye anasema kuna baadhi ya vitu alishakuvisikia na kuvionaona humo ndani. Sijui. Kwa hiyo alimwambia
ni meneja wake wewe, lakini wewe ni meneja wake kabisa, mtu wake wa karibu sana.
Ni kweli, lakini kuna mambo mengine huwa ya kifamilia. Mambo mengine yanakuwa ya kifamilia. Kwa hiyo akamwambia uhame hiyo nyumba, umeona? Tafuta nyumba nyingine, na masharti aliyopewa sasa hivi kama jinsi alivyosema bi mkubwa, alimwambia ampeleke sio kwa Mamposa, akampeleka na amekubali. Mara ya kwanza alimpeleka, alipofika maeneo akawe, jamaa alichinja pale kono, akacheza. Kwa hiyo sasa kitu kingine ambacho kimebaki sasa hivi, kwa sababu alikubali kwenda na akafanyiwa maombi, sharti la kwanza la mama. La pili ahame pale kwenye ile nyumba. Sijajua mmefikia wapi, sikia ameshaondoka, sio bado.
Ndio yuko kwenye process za kuhama sasa,
Yupo kwenye process za kuhama kwenye ile nyumba. Atafute nyumba nyingine ambayo yeye mama pale sasa ndo atafika, lakini ile nyumba kuanzia kipindi hicho alisema hatofika na hatosogea tena kwenye ile nyumba mpaka ahame.
mpaka ahame.
Na hata hiyo gari ambayo nimeipeleka juzi na amechukua, lakini amesema siwezi, yani siwezi nianze kuitumia hii gari mpaka atakapokamilisha yale masharti ambayo mimi nimemwambia, na imani kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo kama atahama pale na atahamia sehemu nyingine, na kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo atakuwa amemwelekeza yeye kama mwanae, kuna vitu vingine vya kifamilia siwezi kujua vyote, kisha ataanza kuli.
Meneja, ulisema kwamba kuna maneno mama alikuwa analishwa familia yao, kuna baadhi ya mambo hawayaelewi sana. Ulikuwa unahisi kwamba mama kuna vitu anapikiwa sana masikioni na watu wanaomzunguka kiasi kwamba inapelekea kuwa mgogoro na mwanaye. Unasemaje sasa hivi mama yuko wapi?
Ni kweli hii issue imesumbua sana. Kuna siku moja kuna issue ambayo ilishakusumbua sana kwenye familia ya mama. Alishawahi kupelekewa picha. Mambo ya mitandao sio mazuri sana, nasema tena. Mambo ya mitandao sio kila kitu ambacho unaweza kukiona mtandaoni basi unaweza ukakiamini. Alipelekewa picha, kuna baba mmoja akasimama, ana manguo ya kifrimason, yani kasimama hivi, alafu kile kichwa wametoa, wameedit, wameweka kichwa cha nani? Cha Tajiri Chui. Wakampelekea pale, unaona? Umeona? Anamiliki sijui manini, anaongea na watu tofauti tofauti. Hiyo picha alipelekewa huyu mama na jirani yake alimpelekea, na hiyo picha imeeditiwa kulingana na vile tu maneno maneno tofauti tofauti. Sometimes hata wewe hapo unashangaa ni mwanaume, lakini mara ngapi tunamuona hata Ally Kamwe. Ally Kamwe si mwanaume?
Tunatoa sura yake,
Wanatoa sura yake Ally Kamwe, wanamwekea sura ya mdada na shape, Ally Kamwe anakuwa na shape.
wanatoa sura kwake Ally Kamwe, ila shape inakuwa sio ya Ally Kamwe.
Sura ya Ally Kamwe, lakini chini huku anakuwa na shape kaongezeka poti kama mwanamke. Inakuwa natokea. Kwa hiyo akapelekewa ile picha, akaambiwa bana, unaona kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Mamangu utakufa. Alafu kilicho yani kitu ambacho kimemtoa huyu mama mchezoni. Yule mama alipoenda, hizi story jamani, wakina mama mziache. Aliambiwa hivi, ukishaingia kwenye hichi chama cha Freemason ndani ya miezi 6 sio 7, anamtoa baba, anayefuata mama. Sasa huyu akaona nakata moto muda wote, nakata moto muda wote. Yaani akawa anahangaika, akasema ni hawa ukiona tayari ushavaa nguo zao, cha kwanza wanampenda mama na baba, yaani watu hawa wawili. Sasa huyu babake na tajiri, umeona bana, hayupo hapa kidogo kwa sababu wametengana na bi mkubwa, kuna sehemu yeye. Kwa hiyo sasa kuna mviziano hapo kwamba baba au mama lazima mmoja aanze hapo. Sasa mama aliposikia zile habari zile, na tayari ile picha anayo, sijui na hivi hivi nayo, anayo.
Sikuja nayo tu, ila ipo.
Kuja nayo. Kapelekewa hivi. Hawa mashosti shosti hawa. Kumbe hata mama nao wapo wa Mbeya.
Sio watu wazuri
Wakubwa afu wa Mbeya wa mama. Wanapelekea vitu ambavyo hawana uhakika navyo, hawavijui viko vipi, wanavipeleka tu mazima mazima. Kwa hiyo alipompelekea ile picha akasema sasa mama, wakamwambia shoga, jiandae. Tunazika mama au baba hapa? Mtoto tayari yuko hapa. Si umeona sasa hivi akija hapa anakupa 30,000 na kutia vitenge na kufanyaje? Sasa hivi juzi sijui kakununulia gari, sijui nini. Umeona, kwa sababu mara kwanza alimnunulia nyumba huyu. Sio kubwa, maskini ya Mungu, ni kanyumba kadogo tu. Temeke kule. Kanyumba si ka milioni 6 sijui, kadogo tu. Kwa sababu lile pale lilikuwa ni eneo kubwa lakini lina chumba na seble. Ni sehemu tu ndogo. Umeona? Wakaanza kusema tayari ashaanza kupata hela. Mama ishi kwa password, muda wote unakata moto. Au anaweza kaanza mama au baba.
au baba.
Sasa huyu unajua wewe oya, kwenye ubinadamu wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba ndani ya miezi 6 unaweza kukata moto, bora usijue.
Sasa huyu akaa anajua, yani kashaaminishwa hivyo, alafu mama kwenye masuala ya media sijui mitandao, sio mtu mzuri, hajui. Yeye alichokalili ni ile picha, anamuona chui, sura mwana sura chui, chini anaona yale mavazi, kashika madude dude, mapete mapete, afu mbele kule kuna mahela kibao. Akaambia tayari huyu. Umeona? Lakini sharti lao lazima mmoja afe. Karibu.
Nataka nimuulize mama, na umekiri kabisa kwamba kuna chumba ambacho kilikuwa special na mavitu vitu ambavyo ulikuwa hujaelewa.
Ndio.
Kama mzazi ulijisikiaje? Yaani tuelezee feeling ambazo baada ya kuona mtoto wako kwamba anaenda njia ambayo sio sahihi kabisa kwenye hizo imani, na kwa mara ya kwanza ulimshauri nini?
Mimi baada ya kuviona vile vitu nikamshauri mwanangu, naomba uachane na hivi vitu. Maana kwenye mitandao inazungumziwa sana. Mwanangu una mihela, mwanangu una nini, una vitu kibao ambavyo mwanangu vinakusababisha wewe una kipato cha pesa. Kwa hiyo hii moja kwa moja mimi nikaamini mwanangu ni yuko kwenye masuala yetu ya Freemason. Umeona? Baada ya vile vile kwenda na wachungaji kunifukuza. Umeona? Moja kwa moja mimi nikaamini. Kwenye hicho chumba siku hiyo nilivizia, nimefika pale mwenyewe bila wachungaji. Nimeenda pale mwenyewe kama mama. Umeona? Nilipofika pale akanikaribisha vizuri, nikaingia ndani. Kuingia ndani sasa nasikia watu wanaimba imba. Sasa kwenye hichi huku mbona watu wanaimba imba? Kuna mwanangu mmoja wa kike ambaye yuko chuo. Akasemaje, mama wewe mambo ya hapa yaache kama yalivyo. Nikamwambia niache kama yalivyo? Akaniambia yeye. Nikamwambia ngoja kwanza nitulie. Nikatulia, nikasikilizia, sikilizia, nafsi yangu ikanipa nifungue kile chumba. Ndio nikaangalia kule ndani kuna nini. Kweli nikaingia. Kuingia nikakuta kuna udi, ambao udi huo kuna mapete, kuna nikipiga jicho upande mwingine kuna mavitabu ambayo hayaeleweki. Afu kila ukikaa, kila ninavyozidi kuingia unakutana na watu wanazidi kuimba tu. Hiki ni nini? Nikasogea, kumbe mbele huko kuna bonge la chumba lingine ambalo ni la siri hilo. Hilo yani hapa photocopy kwenye mavitabu, hapa copy, chumba original kipo huko. Huko ndo kuingia huko kuna mamba. Yani kuna watu ambao ajabu ajabu, na sana hata babu zake waliokufa watakuwemo mule ndani kwenye kile chumba.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,